Ndugu wanahabari, shauri hili lilikuwa limefunguliwa na mchezaji Bernard Morrison dhidi ya klabu ya Yanga, na hoja ya msingi katika shauri hili inajitokeza katika mwenendo ule ambao ni rasmi wa kamati ambao tunao wote, kwa sababu sasa hivi ni nyaraka ya umma hii, tutahakikisha kwamba wote mnaupata na mnaangalia. Ukisomeka ukurasa wa kwanza wa mwenendo utaona kwamba shauri lililopo mbele ya kamati linahusiana na kama kulikuwa mkataba wa Morrison uliongezwa kwa maana ya extension au hapana. Nikitumia maneno yake kamati yenyewe inasema issue ni whether there is extended contract between the parties. Nasisitiza hapo kwa sababu wakati nazungumzia hilo nitakuwa narudia sana hii hoja ya kujibiwa. Kikawaida kisheria ni kwamba vyombo vilivyopewa mamlaka kutoa haki ambavyo sio mahakama, kitaalamu huwa vinaitwa quasi judicial bodies. Vyombo hivyo mamlaka yake huwa inajikita kwenye lile shauri lililoko mbele yake tu. Ni kanuni ya sheria, wala sio kanuni ya kwangu au kanuni ya klabu ya Yanga. Sasa nini kilichotokea katika kamati kwa mujibu wa mwenendo? Kilichotokea katika kamati ni kwamba pande zote mbili zilialikwa kutoa ushahidi kuhusiana na swala hili. Yanga ilitoa ushahidi ufuatao ambao unajitokeza kwenye mwenendo. Moja ni Yanga wenyewe walivyo upload mkataba wa mchezaji Bernard Morrison kutoka kwenye mfumo wa TMS. Huu ni mfumo ambao unatawaliwa kwa mujibu wa sheria za FIFA. Na ukiangalia katika email, baadaye hivi vyote mtavipata na viliwasilishwa kwenye kamati kama ushahidi. Ukiangalia kwenye email utaona kwamba wakati Yanga wana upload walieleza bayana kwamba inahusiana na extension of contract ya mchezaji Bernard Morrison. Ushahidi huo upo na ulitolewa mbele ya kamati. Ushahidi wa aina ya pili ambayo Yanga iliutoa kwenye kamati ni mkataba wenyewe ambao ni halisia, sio kopi halisia, wenye wino mbichi uliosainiwa na mchezaji Morrison pamoja na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Mkataba huo ulipokelewa. Moja katika makubaliano kwenye ule mkataba ilikuwa ni kwamba mchezaji Bernard Morrison atalipwa signing fees ya $50,000 kwa miaka miwili, manake mwaka wa kwanza $25,000, mwaka wa pili $25,000, na kwamba mshahara wake utaongezwa kutoka $2,500 za Kimarekani kwenda $5,000. Ushahidi huo ulitolewa na ukatolewa pia, zikatolewa risiti za kuonyesha hayo, na mchezaji mwenyewe kwenye kusikilizwa ushauri hili hakubisha. Kwa hilo ni swala ambalo lilikuwa halishindaniwi, lilikuwa wazi, pamoja na kwamba tulichukua wajibu wa kuwasilisha vielelezo hivi. Lakini kingine ni mawasiliano. Mara tu baada ya kusaini ule mkataba, mchezaji alianza kuonyesha hisia za kutaka kuuvunja huu mkataba ulioongezwa, na alifanya hivyo kwa mawasiliano ya WhatsApp na uongozi wa Yanga, na ilitolewa hiyo WhatsApp message, na hata ilipotakiwa kuletwa simu ililetwa hiyo simu na ikaonyesha hivyo kwamba kuna hizo jitihada mchezaji azifanye. Baada ya ushahidi huu kutolewa, upo ushahidi mwingine ambao ulijitokeza katika mwenendo wa kesi ulivyokuwa ukisikilizwa, kwamba wakati fulani mchezaji huyu Morrison aliwahi kusikika kwenye clip ya audio ya sauti akilalamika kuhusiana na yeye kurubuniwa na baadhi ya watu ambao walikuwa wanataka atoke Yanga aende kwenye kuchezea hiyo timu nyingine. Ushahidi huo ulitolewa pia. Na dhidi ya ushahidi huu, kamati pia ilimtaka Morrison alete ushahidi wake. Ushahidi aliouleta mdai katika shauri hilo kuonyesha kwamba hana mkataba. Kwanza nimeruka sehemu moja ambayo nilitaka pia muifahamu kwamba upo ushahidi wa picha ambao ulijitokeza akimchezaji akisaini katika tukio lile la kusaini huo mkataba wa ongezeko extension. Alisaini yeye, akasaini na viongozi au watu waliokuwa wameidhinishwa na Yanga kuweza kumsainisha. Picha zile Hazikuwa zinataka kuonyesha nini kilichokubaliwa pale. Dhamira ya ushahidi ule wa picha ni kuonyesha tukio lile la kusaini, kwa sababu nyinyi wote mnajua kwamba mkataba ni siri kati ya wale wanaoingia kwenye mkataba. Kuna confidentiality ya mkataba. Na katika picha ile moja, katika kitu kilichojitokeza ni kwamba wale waliokuwa wanasaini walionyesha alama ya corona, COVID, ule mwezi wa tatu. Kwa hiyo hiyo ni dhahiri kwamba ule mkataba haukuwa mwezi Januari, kwa sababu Januari hakukuwa na hii alama ya corona. Kwa hiyo picha hizo zilionyesha hivi. Mchezaji anakubali kwenye madai yake na pia kiushahidi kwamba alikaa pale, zile picha anazitambua na alikuwa anaigiza. Kwa lugha yake ya Kiingereza alisema he was posing for a photo. Alikuwa anaigiza kama na saini, lakini hakusaini. Sasa sisi hoja yetu mbele ya kamati ilikuwa ni kwamba chukua huu ushahidi wa aina mbili, upime ushahidi upi unakushawishi zaidi kuamini hadithi hiyo kuliko mwingine. Na ni hoja yetu ni kwamba ushahidi huu wa kwetu unakushawishi zaidi, kwa sababu huwezi ukaigiza kutia sahihi ukajipatia donge nono la dola 25,000 na ukajipatia tena baadaye dola 5,000.